Siku ya kwanza. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja katika kipindi hiki ambapo leo tunaanza tafakari ya mateso ya Bwana kwa mujibu wa taarifa tunayopata katika Sanda ya Torino. Ni siku ya kwanza, ni siku ya Jumatano ya Majivu. Basi tunapoangalia hii sanda, swali linakuja, Yesu huyu ni Yesu au ni mtu mwingine? Nianze na kufanya nukuu. Tunazo sababu za kusema kwamba picha ya sanda haiwezi kuwepo. Hata hivyo, picha hiyo ipo hata kama hatuelewi imetengenezwaje. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya John Jackson, mwanafizikia, askari katika kikosi cha jeshi la anga Marekani, mtafiti mkubwa wa sanda ya Torino, aliyeongoza timu ya wanasayansi 40 ya utafiti chini ya kivuli cha STURP, manake The Shroud of Turin Research Project, mwaka 1978. Kitaaluma, swali la kwanza kabisa juu ya sanda ya Torino ni hili: je, picha ya sanda imetengenezwaje? Hilo ni swali gumu sana kwamba sayansi haijaweza kutupatia jibu lake. Swali la pili ni hili: je, hii ndiyo sanda yenyewe ya Yesu mwenyewe? Ili pia ni swali gumu sana. Vernon Miller, mwandishi wa makala The Mystery of the Shroud katika National Geographic Magazine ya mwezi Juni mwaka 1980, ameandika hivi: wanasayansi na wanateolojia wanashikilia kauli moja kwamba swali kama huyu ndiye Yesu au la ni jambo ambalo daima litabaki nje ya uwezo wa kuthibitisha. Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, kauli hiyo haimaanishi kwamba swali lenyewe haliuliziki wala kwamba majibu yake ya kuridhisha hayawezi kupatikana. Ukweli ni kwamba swali hili linaulizwa mara nyingi sana. Kwanza lakini tuangalie muonekano wa sanda ukoje. Sanda ya Torino ni shuka refu lenye urefu wa futi 14 inchi 3 kwa futi 3 kwa inchi 7. Lina uzito wa kilogramu 2.45. Linaitwa sanda ya Torino kwa sababu tangu mwaka 1578 linahifadhiwa Torino katika kanisa moja la Mtakatifu Yohane Mbatizaji katika jimbo kuu la Torino, Italia ya kaskazini magharibi. Kwenye sanda kunaonekana picha mbili za mtu mzima. Moja ni picha inayoonyesha mbele na nyingine inaonyesha mgongo wa mtu yule yule. Ni picha nyororo sana zinazofanana vivuli visivyoeleweka vinakoanzia na vinakoishia. Kwa mtazamaji mgeni, picha hizi zinaonekana kwa shida. Pengine ndiyo sababu wapo watazamaji wengine wanaoiangalia sanda kwa mara ya kwanza na kuanza kueleza kwamba wanaona mambo kama meno, masikio au vitu vingine ambavyo kwa kweli havipo kabisa. Na mtazamaji akikaribia sana, picha hizi zinafifia kiasi cha kutoonekana. Hakuna mipaka ya brashi au alama zozote za uchoraji. Vitu vyeusi vinavyovuta jicho vimejipanga mistari miwili sambamba. Picha hizo ziko katikati ya mistari hiyo. Picha ya mbele ni rahisi zaidi kuonekana. Tukianzia katikati kuelekea kushoto, kwanza tutaona kichwa cha mtu mwenye uso mrefu, kunafuata kifua, inafuata mikono iliyokunjwa kuweza kutanika kidogo juu ya viganja, hali mkono mmoja umekatiza juu ya mwingine. Kushoto zaidi yanaonekana mapaja na hatimaye miguu. Tena tukianzia katikati kuelekea kulia, kinaonekana kichwa, kisogo, mabega, mapaja na miguu. Je, mvuto wa sanda unatokana na nini? Kiini cha mvuto wa sanda ni zaidi ya picha mbili za mwanaume zinazoonekana juu yake kama vivuli ambavyo havikutokana na ufundi wowote wa uchoraji unaofahamika hata leo. Ni kweli sayansi haijaweza kutoa ufafanuzi kuhusu asili ya picha hizi, lakini hilo halitoshi kuelezea sababu kubwa ya mvuto wa sanda kwa watafiti na wasiokuwa watafiti wa sayansi. Kitu kinachowavuta watu wa tabaka zote katika utafiti huu ni ile fikra kwamba katika nguo hii na picha zinazoonekana juu yake tunaweza tukawa tunakutana na alama iliyoachwa na Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Sanda inagusa hisia na kupelekea majibu yanayokinzana. Leo mtu akisema mimi ninaipenda kucha ya kidole changu, hakuna atakayejisumbua kuyasikiliza tena maneno yake. Lakini akisema ninaipenda sanda ya Torino, mvua ya mishale na shutuma itamunyeshea pale pale. Kama ingekuwa inafahamika kwa uhakika wote kwamba sanda hii haina uhusiano wowote na Yesu Kristo, mvuto wake ungeyuka pale pale. Lakini kumbe mambo hayako hivyo. Tunatumia neno mtu wa sanda. Kwa desturi, watafiti hupendelea kutumia neno mtu wa sanda badala ya jina la mhusika. Hii ni kwa sababu hawajapata jibu lililothibitika kisayansi kwamba ni nani. Katika mazungumzo yetu sisi pia tutamuita hivyo hivyo kwa sababu ni vizuri kuziheshimu taratibu za kisayansi. Hivyo mpaka mwisho wa mazungumzo yetu, yeyote atabaki huru kuamua mwenyewe bila kuingiliwa kuhusu swali hili zuri. Je, kwangu mimi huyu anayeonekana kwenye sanda ni nani na ujumbe wake ni ukoje? Basi ndugu zangu, katika siku inayofuata, yani kesho Alhamisi, yatatolewa maelezo juu ya mazingira ya utafiti wetu unaounganisha fani mbalimbali za maarifa chini ya neno sindonolojia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.